Akitu tafadhali muongeleshe tu anisikie, mwambie anisikie. Si mwambie anisikie. Mimi kama utamwambia mimi huku sitoki mimi. Muongeleshe. Si muongeleshe, mwambie nisamehe. Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha. Muongeleshe, wacha kunyamaza. Muongeleshe, wacha kunyamaza. Muongeleshe, mimi nitatoa manguo yake jamani. Muongeleshe, mwambie tu anisikize.
Madamu, si utoe zote.
Hapana, sitaki unaona leo sitaki kukosea.
Si utoe zote, kwani ni mimi utatolea?
Leo sitaki nikose hata kidogo. Si unaona vile leo nimekuja nikuwa mzuri. Leo sitaki kukukosea.
Kitu utafanya, wacha nikwambie kitu utafanya.
Niambie, niambie, niambie.
Nimekwambia umuongeleshe pale umekataa.
Ndio nilikuwa nataka.
Utanipea tai uende, nitamtafuta mimi mwenyewe.
Sasa nimetoka aje bila jibu?
Nikulete muongee na yeye.
Nimetoka aje bila jibu jamani?
Kama unataka basi akuje,
Niambie vile nitamuongelesha.
weka simu credit.
Niambie. Si umpigie tu, nitajua kuna kambuzi kako hapo nitaenda niuze. Niweze kulipa hii madeni yote mnanidaisha. Juu huyu ni mtoto wangu.
Uko na pesa za Doro? Anataka 200K.
Nitaenda kuna kambuzi kako hapo.
400K Ni zilikuwa ngapi 200K?
Ndio nakwambia
Na ule mwingine anamdai 200K. Uko nazo?
huyo mama mwingine.
Sasa namuita hapa akuje kufanya nini? Si uende utafute pesa.
Wacha kukasirika.
Hii masaa unanibega hapo, ungekuwa saa hii unalima na huko.
Sasa wacha kukagai, wacha kukasirika, wacha kukasirika.
Tafute pesa. Eh? Sasa unataka mimi tu nirudi kwa mfuko?
Si unajua niko na kijana hadi samu kama wewe. Niko na kijana hadi samu kama wewe.
We, baba, baba.
Wacha kukasirika. Wacha kukasirika tu.
Ulishindwa kulea mtoto wako vizuri.
Hata naweza kupea huyo kijana yangu afanyange kazi kwako. Huyo si mwizi kama Ndoro wewe.
Ah, kama unalea watoto wako hivyo na pombe, siwataki.
Nisamehe tu. Hapana, usikasirike. Ni mimi nakunywanga.
Wezi.
Huyo akunywangi.
Niandike mwizi hapa.
Huyo si mwizi. Huyo nitamuombea kabla nikupee.
Aniibe mpaka hiki. Si niliona mpaka unakuja hapo unataka kubeba hizi vitu uende nazo.
Siwezi. Ui, pole, nilisema pole.
Eh? Sasa uko hapo unaniambia I'm sorry.
Pole, gai woi. Sasa ni nini?
Eh?
Yaani huoni mimi ni mama yako? Yaani unanifanya hivyo kwa nini?
You are my mom but you are not giving me the character of a mom.
Hapana, wacha tu tuongee vizuri.
Eh?
Nisaidie tu. Nisaidie, nisaidie. Hata Ndoro akikuja, sitamuongeleshea vibaya tena na sitamtusi. Matusi nimeacha kwa nyumba, nimefungia na kafuli. Siongei mbaya tena. Nisaidie kwa Ndoro.
Mom, nimekwambia utoke uende.
Hapana, sasa sijasaidika.
Utoke uende. Utoke uende.
Sasa nitatoka aje niende na nimekwambia mimi?
Ama kama hutoki nitatoka mimi niende.
Hapana, mimi huku sitoki.
Nimekwambia ugo.
Mimi huku sitoki, nisaidie haki huyu. Nasikia hata niko na hangover na umwa na kichwa, nisaidie tu. Nisaidie vile nitafanya. Ongelesha Ndoro kidogo mwambie. Ndio na mimi nimuombe msamaha. Unajua najua nilikosea na atakasirika, nisamehe tu. Nisamehe. Yaani hata Biblia inasema usamehe 77 umefikisha hata mara tano.
Mimi nishakusamehea. Mimi kwangu nishakusamehea. Lakini ile kitu unataka nifanye, mimi siwezi fanya.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ulikuja hapa na kiburi, ukalea mtoto wako vibaya, ukakuja kwa studio yangu ukaikosea respect.
Si niliomba msamaha na umenisamehea.
Tafuta Ndoro mkubwa anapatikana. Sisi tukimtafuta hapatikani.
Mr. Doro.
Yes, jambo.
Utaniambia aje waiko pamoja.
Hey, huku kuna maneno ingine iko huku mimi sielewi what is happening.
Eh.
Huyo madamu wako kwa ile room.
Amefungiwa.
Yes.
Eh.
Kuna mtu
Wewe kuja unipatie mtoto wangu, ulitoroka ukaona kama hatutapatana tena. Kuja unipatie mtoto wangu wewe.
Hiyo sigara
Nataka unipatie mtoto wangu.
wewe mama kaa chini.
Si ulitoroka?
Kaa chini mama.
Si ulitoroka ukaona ni kama hatutawahi patana. Usiniangalie hivyo mimi. Ulitoroka ukafikiria hatutawahi patana. Hata saa hii huku unafikiria utanipata hapa. Huku unafikiria utanipata hapa.
Mama, hebu kaa chini hapa. Ama rudi na wewe station saa hii.
Anipatie mtoto wangu. Huyu anipatie mtoto wangu.
Wewe kijana, hii sigara usivutie hapa.
Alitoroka.
Hebu weka sigara huko nje.
Nilimuuliza mtoto akatoroka.
Eh, Dave ni nani anakuja kunisumbua sumbua hapa?
Toa sigara nje.
Unapea nani masharti hapa eh?
We, nataka mtoto. Acha kushinda ukiuliza maswali.
Dave.
Hujakuja hapa maswali.
Eh, hizi
Hujakuja maswali.
Hebu ni nini hizi?
hizo vitu hizi vitu ni za Miriam. Shika mweke pahali.
Wache kuongea habari ya Miriam hapa. Niambie mtoto wangu ako wapi?
Mama, utakaa chini ama nikuweke pingu saa hii?
Hebu wewe.
Anipatie mtoto huyu.
Kaa chini kwanza.
Huyu ndio jabasi.
Kaa chini.
Unasubiri nani? Na uko na mtoto wangu. Hata huna haya.
Mama, utakaa chini hapa.
We, usitake nitoe fujo hapa wewe.
Wewe, hebu weka hizo vitu chini. Weka hizo vitu chini. Weka hizo vitu chini.
Unanikaribia karibia mna eh,
We.
Weka hizo vitu chini.
Unakali
mkubwa huyu ndiye anaitwa Doro.
hata huwezi aibika.
Wewe Ndoro.
Ah, yes.
Hebu kaa chini. Kaa chini.
Tafadhali wewe ni nani? Tafadhali.
Mimi ni DCI.
Kaa useme mtoto wangu
Eh?
Mimi ni DCI, kaa chini.
atatoka wapi?
Wewe umeanza kuleta ile kisirani tena?
Hebu kaa chini.
We, Mr. Doro.
Unaongea mambo ya kisirani na
Huyu ndiye ameleta
Mama.
mtoto wangu si umuoni wewe.
hiyo kisirani yote.
We ex.
Unaongea Unaongea mambo ya Kiislamu
Eh,
Mama,
na mtoto wangu hata simuoni.
wewe unajua hii ni ya pesa ngapi unaguzaguza
we mama.
Una spray nani?
hapa wewe?
Mama,
Unajua hii ni kitu ya pesa ngapi wewe?
Wacha kunispray. Wacha kunispray.
Eh.
We!
nitakuweka ndani. Hebu nyamaza. Hebu. Watoto wake wako wapi?
Mkubwa huyu atoki hapa bila mtoto. We, ni nini unatufanyia wewe?
Dollo, ni nini wewe?
We Dollo, hebu leta hizi vitu.
Nikuturoga unaturoga kama watoto wetu.
Hii ni spray, sio kitu baya. Wanaua mama wananuka vibaya sana.
Mtoto wake ako wapi?
Tunanuka vibaya na watoto umefugia kama mifugo.
Watoto wake.
Nipatie mtoto, acha kunikodolea macho.
Kainie njiaraga.
Nataka mtoto.
We mama.
Mimi nazaanga mimi nabebanga mimba.
We Dollo.
Wacha kuongea upuzi wewe, si ulipotea.
Mama
Mimi nabebanga mimba mimi.
utanyamaza.
Ongea na serikali. Ongea na serikali.
Utanyamaza mama. We Dollo.
Na hapo utoto.
Watoto wenyewe wako wapi?
Tinde ũgĩthigĩria gĩtĩ haha ta itĩ cia matanya.
Nimesema utanipatia mtoto, wacha kuongea hivyo unaongea.
Yes, sema.
Watoto wenyewe wako wapi?
Watoto wa wenyewe.
Nimesikia uko na watoto wa mtoto wa huyu mama na mtoto mwingine.
Mgani?
Hiyo utanitaambiwa.
Umeelezwa na nani?
Sina wao. Na
We Dave.
Wacha
nimeisoma kwa file,
Ni
kuuliza mambo ambayo
nimeisoma.
wagani watoto wangapi
unaelewa. Unaeleza, unauliza mambo yenye unaelewa kwa nini?
We mama, utagoja nifanye kenye kimeleta hapa.
Fanya mkubwa pole.
Sasa wewe unabishana mimi na mdomo na unakaa makaa.
Wewe, matusi hapa usilete.
Utaninyamazia.
Ni fact.
Usilete matusi hapa ama nirudi na wewe kwa station saa hii.
Ni fact.
Hebu nieleze hiyo niambie watoto wako wapi?
Kama mtu ni mweusi ni mweusi.
Wewe mweupe. Umefunwa.
Kuna Miriam na kuna Stella.
Anauliza Stella.
So unawajua.
Na Miriam, na usikize vizuri, Miriam ako na mama yake na nilikuwa hapa nikamwacha hapa
Miriam ni huyo uko huko.
na mama yake alikuwa hapa.
Na Stella ako wapi?
Akuja mtengeneze.
Ngoja. Ngoja kwanza nijibu swali. Kuna mwingine anaitwa Stella.
Na utanipatia.
Kiritu keho gitungu keiro.
Nimesema utanipatia, ulihitaji pesa.
Msichana mnono. Ah.
Ongea lugha naelewa.
Pesa nimekubebea. Nipe mtoto.
Uko na pesa?
Pesa iko, nipatie mtoto.
Haya, sawa, asante.
Pesa iko.
Sawa. Leo naenda nyumbani na pesa.
Na mimi naenda na mtoto wangu. Tena akiwa mzima.
Pesa ni ya nini?
Utaelezwa, si unauliza watoto wewe.
Hiyo tutaenda kumalizia mbele. Mambo ya pesa hapa hapana.
Pesa kuna pale unahusika.
Hebu nieleze watoto wako wapi?
Kuna pale unahusika na pesa. Pesa ni yangu.
Nataka kujua watoto wako wapi. Ni sawa, watoto nataka kujua wako wapi.
Kuna huyu mwingine anaitwa Stella.
Aha, huyo wa huyu mama ako wapi?
Walikuwa wangapi? Miriam na Stella.
Wacha hivyo unatafuta maneno ya kudanganya.
Kesi ilikuwa ni kwamba wako na deni yangu.
Mtoto utanipatia.
Na wakiwa na deni unachukua watoto ama unaenda kuripoti?
Two,
Si unafaa uripoti ama?
hold on. Why are you asking me a question after the
Mkubwa asikuelezee mambo ya
Mama,
other?
deni.
hebu ngoja mama.
Pesa niko nayo.
Why are you asking me a question after the other? Hata kama sijakujibu maswali.
Juu nataka kujua clarity, nataka kuelewa kenye kinaendelea.
Then tulia nikujibu.
Aha.
Tulia nikujibu. Hiyo deni yangu wakakuja wakajitetea wakiwa wamama wangapi?
Wakati huo si saa hii niko nayo.
Mama Stella sasa huyu na Mama Miriam. Nikaona baadaye tusinde tumesukumana juu hii kitu tumesukumana tumesumbuana sana, ni kitu imeniletea shida kwa muda mrefu. Walikuwa na wadai 200 200K.
Na si utoe mtoto uondoke kwa shida.
Mama,
Usiambie huyo anyamaze juu mimi sipendangi mdomo.
Toa mtoto utoke kwa shida.
Nisiko kwa shida.
Kwani nakupembeleza? Si unasema inakuletea shida.
Sasa
Inakuletea ama ni wewe unajiletea?
Mama utanyamaza.
unajua nitanyamaza uongee.
Ongea.
Si unauliza mtoto wako?
Namtaka saa hii. Tena si kesho.
Mimi bwana umesema ni Dcio ama ni nani?
Yeah.
Tafadhali. Ikafika pahali nikaona wanabishana na sitaki kuwapiga. Kuna ile biashara ilikuwa imeendelea ndio wakuwe na deni yangu. Sasa ikafika nitatumia njia za kidunia.
Njia gani hizo?
Yaani kabila gani tafadhali, na si kwa ubaya hata kama ni nini.
Na mambo ya ukabila hapa hakuna. Niambie kenye ulifanya.
Yeye ni Mkenya.
No, nyene Mukamba.
Mimi ni serikali.
Sawa, nyene Mukamba.
Ongea lugha nasikia.
Shida yako.
Wewe mama.
Mimi naitwa Dollo Mutiso.
Ukafanya nini?
Nikafanya vile Wakamba wanafanyanga wakikasirika.
Hebu elaborate.
Sielewi hiyo ni nini.
Unaona venye anafanya kama bubu.
Niliwachawi.
Okay. Huyu nimepata hapa Dave ni hiyo uchawi.
Ni yeye amemroga. Ndio maana unasikia.
Haya. Kutoka hapa sijui wakaenda sasa wanatembea huko, sijui wako uchi, sijui wanaenda haja kila pahali, sijui wanakula nyasi. Nilikuwa nasikia tu juu zile shughuli. Ikafika sasa wazazi wao wakaanza kunitafuta, nikapigwa simu na huyu.
Na sasa huyu mmoja anapatikana.
Sikiza. Sikiza nikueleze.
Nataka kujua huyu mwingine ako wapi.
Sikiza nikueleze.
Umeulizwa mzuri mtoto wangu ako wapi?
Mama, utanyamaza nifanye kazi yangu ama?
Hiyo hadithi yote ni ya nini? Si ungejibu mtoto mahali yako. Ungejibu mtoto ako wapi? Umeulizwa mzuri mtoto wa huyu mama ako wapi? Stella ako wapi? Ungejibu hivyo. Sio kuzunguka, unazunguka, unaenda Mount Kenya, unazunguka, unaenda Kirinyaga.
Dave, huyu utanitolea nje.
Haya. Kama unataka nijibu mkubwa maswali, unyamaze ama umujibu we mwenyewe.
Jibu. Haja yangu ni mtoto.
Haya.
Sio kuenda kwenye unaenda.
Ngoja ni tuambie mtoto kwenye yako.
Aseme. Na hapa sitoki bila.
Vile walikuja hapa tukaenda kuwatafuta huko. Pahali tunasikia pahali wanakula, pahali tunasikia wanakula nyasi.
Na unafurahia sana ukitaja.
Tuliwaleta kwa nyumba. Kuna pahali nilikuwa nimekodisha nyumba hapo. Na huyu kijana ni jirani yangu, hata sijui amefika hapa aje. Tony. Urehirwo no guku?
Nĩ niĩ ndĩmũgĩrire.
Ah, sawa, sijakuuliza.
Ramuria.
Tuliwaacha wapi? Lakini tuli make sure Mama Miriam na aka kamama kenye mdomo mwingi.
Usiniite kama mama wewe na uko na mtoto wangu. Usiniite kama mama, tuheshimiane. Mimi ni mama, si kama mama. Unasikia? Mimi ni mama.
Sasa wale mama wakubwa wataitwa mama, wewe utaitwa aje na wewe?
Mimi ni mama, si kama mama. Tuheshimiane. Mkubwa mwambie niheshimu.
Mama,
Naheshimu umri wangu.
Unajua.
Hii nywele ya white kuipata si rahisi. Hata kama hutaniheshimu, heshimu hii nywele yangu ya white.
Unajua kutofautisha Chihuahua na German Shepherd?
Unajua nyinyi wote mtaenda nani leo?
We!
Wewe mama.
Nimesema usilete matusi.
Unajua kuna German Shepherd na Chihuahua.
Nimekutusi.
Unajua mtaenda nani sasa hii?
Na zote ni umbwa.
Usilete matusi. Nimesema usilete matusi.
Wewe ni kama mama.
Mimi si kama mama. Nimesema mimi si kama mama.
Wewe.
Mimi si kama mama.
Hebu kanya huyu usimkosee heshima.
Mimi ni mama.
Wewe.
Mimi ni mama.
Wewe mama.
Mimi ni mama.
Mama ya nani?
Si unaona mkubwa unaniita mzuri.
Unajua
Huyu asiniite kama mama.
Mama ya nani?
utaenda ndani sasa hii.
Mkataze asiniite kama mama.
Mtaenda ndani sasa hii nyinyi wote.
Mama ya nani?
Kwanza mkataze asiniite kama mama.
Unaweza kaa chini.
Mama ya nani?
Mimi si kama mama. Mimi ni mama.
Mama ya nani?
Mimi ni mama.
Unaweza kaa chini.
Mama ya nani?
We. Usiniletee.
Uko na omo nukata kasi wewe.
Weko nao. Sha.
Mama, unajua
Unapiga nani? Nipige kama wewe ni bwana yangu. Hata bwana yangu sijamruhusu kunifanyia hivi. Wacha wewe. Unataka kufanya nini?
Hey.
Unataka kufanya nini?
Toa kunguni hapa.
Nini wewe? Hata wewe unaweza
Wewe mama.
Hii iko sawa.
oja.
Hebu
Hata wewe.
Toa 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 kunguni hapa.
leta kitu. Leta, leta. Na ukae chini ama uende ndani saa hii.
Ana na umkataze asiniite kama mama.
Hebu nyamaza. Kaa chini na unyamaze.
Mkubwa, mkataze asiniite kama mama.
Senior Dave.
Mimi si yuko hapa kutukanwa na yeye.
Hii kesi itabidi niende nayo mbele. Hawa nitaenda wao.
Niko hapa kupata mtoto wangu. Si yuko hapa kutukanwa.
Eheria mara tuthimbo toritwo nĩ ndutu haha.
Kila nyamaza.
Utanyamaza mama ama
Toritwo nĩ ndutu twa tuhana ũũ.
Mkubwa, nitanyamaza.
utakaa chini?
Lakini mkataze
Twara
Hebu kaa chini.
matusi.
mucene
Kaa chini.
Asinitusi.
mũingi na twara tuhana ũũ.
Kaa chini maliziwe Kenya naambiwa.
Toritwo nĩ ndutu.
Nataka mtoto na matusi ndio amejaa.
Umekuliwa na jigas wewe, vidole inakaa hivi na vile unang'eta ng'eta hapa.
Nini wewe? Hauna haya.
Nitaita vijana wangu hapa na tutaenda na nyinyi wote.
Muulize mkubwa pole.
Hebu nimalizie story ya mtoto nani? Stella, ya Stella.
Vidole zinakaa hivi kama amekuliwa na jigas na
Nyamaza wewe. Umeambiwa ueleze mtoto sio matusi imekuleta hapa. Mareto hapa na matusi.
pole.
Kama una uge pole.
We, mama.
Ni venye siku anajua kama anaweza sema pole.
Hebu nimalizie ni nini?
Sasa walikuja wakawaacha kwa nyumba, wakasema wanaenda kutafuta pe. Vile waliwaacha kwa nyumba, najua mimi sishindani kwa nyumba pia.
So hao watoto ulikuwa umeweka kwako.
Wao ndio wali make sure ndio walileta. Tulikuwa mpaka na huyu.
Walikuwa kwa
Sio mimi niliwaendea nikawaleta. Hawa wakati nyama.
Sema ulituambia twende kwako ukawatibu.
mama, mama.
Ngoja.
Nini wewe? Unawekelea nini?
Vile tulifika huko hawa wenyewe wakajisemea tunawaacha hapa twende tukakutafutie pesa. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Tunawaacha hapo, so sio mimi. So mimi nili accept
Wewe ndio ulisema hatuwezi enda na watoto.
juu ni wazazi wao wamesema Nikikuja na mtoto wangu kwako niseme wacha akae huku, ni wewe umeleta ama ni mimi? Si ni mimi?
Mhm.
Mimi sishindangi kwa nyumba. Mimi nikatoka nikaenda shughuli zangu nikigojea wakipata pesa watanipigi.
Mhm.
You get me?
Yeah.
Sasa mimi vile nilienda shughuli zangu, walipiga simu hapa.
Na kwa nini unakula mdomo kama unataka kudanganya?
Mama, wewe mama utanyamaza wewe.
Si unaona venye
Hata baada wale
sema ukweli.
Unanikasirisha.
Mama, hebu
Sema ukweli.
Unanikasirisha wewe.
uta.
Sitoki, we.
toka nje wewe.
Kwani mmeagana na huyu mtu wakikuja hapo unifukuze?
Atoke nje.
Hapa sitoki bila mtoto.
Si unafaa kuja usikize uelezewe madamu.
Sitoki bila mtoto. Endelea uongea na uongee ukweli. Unajua natafuna mdomo naona kama anaongea uongo. Ati unataka kudanganya.
Okay, wakanipigia simu, wakanipigia simu.
Hii ni serikali, ongea ukweli.
Tuende huko wanipee pesa, wakati tuliagree wakuja na pesa kidogo kidogo.
Mhm.
Ndio nifanye mambo yangu, wabebe watu.
Mhm.
Umenielewa? Vile tulifika huko, hata kabla nifungue mlango, yeye mwenyewe ni witness, huyu kijana akatupata kwa mlango.
Mhm.
Ni jirani. Huyu mtoto huyu mdogo.
Nitajua aje huko umemlipa?
Akakuja akaniuliza, Dollo, nilikuwa nafikiria ni wewe ulikuwa hapa usiku, lakini nikaona si wewe. Kuna wanaume walikuja hapa, ulisema walikuwa wangapi? Wanne. Nasikia sikuwa.
Mhm.
Wakatoka na wale wanawake. So alikuwa nafikiria mimi niko included kwa hawa, lakini wakati aliangalia akaona mimi siko. Unanielewa?
Mhm.
Sasa kufungua kwa nyumba nikapata kila kitu imetapakaa. Na kweli tukafungua hata wao wakaingia.
Nitajua aje amukuwa dinga wenye waliwatoa? Nitajua aje? Sio wewe ulikuwa umetumana.
Mkubwa unaweza songa hivi. Kijana songa hivi.
Sasa kijana ikabidi atatuelekeza pahali aliona watu wameelekea. Akatuambia walitoka hivyo. But kukawa na fununu, kuna watu sasa hiyo siku tulienda walikuwa wamekusanyika pahali huko chini kwa kichaka huko chini wakijiangalilia wanawake wanatoa nguo wakikula nyasi nini. Nikamuuliza ni wangapi, akasema ni mmoja ndio anapatikana huko. Tukafika huko twende tukaangalie ni mgani kati ya Stella na Miriam.
Mhm. Mhm.
Tukatembea safari wewe ya madakika kadhaa.
Wewe unajirumia nini na ulikula pesa? Si ulilipwa?
Huyu ni mtoto namuuliza nini?
Wacha kujirumia, unajirumia nini?
Sasa pale tulienda tukatafuta tafuta tukapata ule ako hapo peke yake ni Miriam.
Mhm.
Ndiye Brown.
Nimempata hapa.
Umempata hapa?
Mhm.
Vile mimi nilistuka ni kwamba sikuwapata wakiwa wawi.
Mkubwa ni kustuka kwa kujifanya. Ni kujifanya huyu.
Mama utanyamaza.
Ni kujifanya. Naona akikudanganya.
Na sitakwambia tena.
Walikuwa wangapi? Lakini nilipata mmoja.
Mhm.
Sasa vile huyu mama huyu anavaa hizi manguo zinakaa material za kutengeneza sofa set.
Wachana na nguo zangu, niko uchi. Nguo zangu zinakuuliza.
Vile alikuwa na mdomo mingi na kizaazaa mingi na nimechanganyikiwa juu mimi nilikuwa natarajia nipote wote wawili hapo
Na uongee kenye unaulizwa sio matusi.
wakishughulikia mwenye walipata hapo akikula nyasi akitoa nguo, mimi kwanza nikajiondoa. Juu unaweza imagine kama tunaongea hivi ukiwa hapa na hapa ni studio.
Tulikuwa unajiondoa juu ulikuwa unajua umesacrifice.
Eh? Daja, kama anaongea hivi na hapo unafikia kulikuwa aje?
Mhm.
Ningeweza kukaa?
Sasa unafikiria ni raha niko nayo nikiwa studio?
Mimi usiniguza guze.
Ni raha niko nayo? Ni raha niko nayo?
Usiniguza. Hebu ongea bila kuniguza guza.
Nimekuuliza kama ni raha niko nayo.
Ama usakiwe na papasa wewe mama mzee usinishika shike kwanza.
Na kupapasa uko na nini?
Unaona vile ananikosea heshima?
Hata nikikupapasa kuna kitu unaweza fanya? Hakuna kitu unaweza fanya. Mtu ananunua watoto. Utafanya nini? Utafanya nini?
Mimi nikaona hii mdomo yake vile unasikia akiongea hapa kama kasuku sita wezana na yeye. Mimi nikatoka nikaenda.
We. Na usiniite kasuku wewe.
Mama utanyamaza.
Asiniite kasuku.
Utanyamaza.
Mimi ni mama, si kasuku.
Vile nilitoka hapo, eh?
Ukiniita hivyo tena tunaonana.
Vile nilitoka hapo,
Kabla unipee mtoto tutakuwa
Mm.
vile nilitoka hapo,
tumeonana na wewe.
Mhm.
tumekaa sasa tukisikiza tusikie kama kuna ripoti itakuja kutoka pahali popote. Stella anapatikana pahali either akikula nyasi juu vitu kwa hizo hupatikana.
Mhm.
Juu anaweza kuwa hata yuko area akuwe either mbali, unaona? Ama maybe kuna mtu wao alimuona akaona muweke safe.
Mhm.
Si unajua kwenye yako.
Sijui.
Unajua.
Penye najua ni pahali wewe mwenyewe ulimwacha.
Unajua. Nitajua aje amuyuko deal.
Na mwenda wazimu. Na mwenda wazimu.
Mulikuwa deal na wenye ulituma kwa nyumba.
Na mwenda wazimu.
Mwenda wazimu gani? Wenye ulituma kwa nyumba, uliwapanga.
Hello? Nitumie gari moja ya patrol hapa hapa kwa studio Senior Dave.
Kwanja kĩirĩtu kĩu gĩa kũndirikania rwĩmbo rũngĩ.
Ndukanumire mwana.
Wewe mama utakaa chini.
Tageria.
Hiyo pesa umesema unadai
Asinitukanie mtoto. Ameishi kumtumia alafu kanitukania.
Hebu jaribu
huyu.
Nimesema usinitukanie mtoto.
kunigonga.
Umeishi kumtumia hapa na unanitukania mtoto.
Hebu uone ukitokea dirisha.
Sasa hivi ndio amekuwa kisichana.
Hebu uone nikichapa kofi utokee kwa dirisha.
Amekuwa sasa kisichana, si ndio? Amekuwa kisichana sababu hapatikani.
Kwanja kĩrĩa kĩinagĩrwo.
Kale kumwendia mwendetie.
Kwanja kĩirĩtu kĩrĩa kĩinagĩrwo.
Ni kumuuza umemuuza. Ofisa, unasikia?
Mama utakaa chini, utakaa chini.
Unasikia mkubwa? Huyu ndiye ameuza mtoto.
Hiyo pesa amesema,
Sikiza nikuambie.
Kĩirĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ, nĩ
Huyu ameuza mtoto.
hiyo pesa amesema ako nayo.
atĩa?
Ukitaka vizuri uweze kusaidika, hebu nyamaza.
Hiyo pesa amesema ako nayo.
Kĩirĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ.
Nimenyamaza. We. We.
Kũu kũngĩ mwĩrĩkĩrie.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Ndukanumire mwana.
Kĩirĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ.
Ndoro utanijibu ama?
Kũu kũngĩ mwĩrĩkĩrie.
Mama kaa chini.
We.
Nowe wagĩciarire nĩwe ũĩ kũrĩa guothe gĩkĩirũ.
Aikorwo ndina mũcinga ngũrathe.
Nũgũ.
Ndoro amesema ako na pesa yenye unadai.
Sina shida.
So akikupa hiyo pesa mtoto unatoa.
Hata hivyo ndio sasa hii kesi wacha
Siwezi mpea kama mtoto hayuko hapa.
Nyamaza mama.
Alete mtoto nipee pesa.
sasa kesi ilikuwa ni hivi.
Utanyamaza.
Nipe nikupe.
Badala ya mambo mengi juu tumesukumana polisi wapi nini, unaona? Hii kitu imesumbua maofisa wengi, nikwambie tu. Unaona? Mpaka ikaleta shida mingi sana. Ikaonekana, acha tu nikwambie ukweli. Hii mambo hii yetu sisi, hii mambo yetu hii inabidi tu mnarudi nyinyi wenyewe, mnakaa chini mnasuluhisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Wewe ni gaidi ya kawaida.
Okay.
Juu sasa kusema kweli umetumwa hapa, lakini hakuelewi mtoto akuelezi mtoto wake ni nini imefanya kuwa hapa. Wewe ukiamua
Hakuna kitu ajui.
Ndio nimekuuliza
Hakuna kitu ajui.
wewe saa hii juu niko tayari wakuje na pesa na mtoto, kila mtoto ni malizane na yeye.
Kidnap.
Unaona hata hiyo milioni mmepata hapa. Mama yake ni pesa amekosa. Mimi nagojea pesa. By then alimkatia half, nikamwambia tafuteni half ukuje.
Na si ulete wangu nikupee pesa. Si ulete wangu nikupee pesa na niko nayo. Mimi nimebeba pesa. Kile kitu nataka ni mtoto.
Si unyamaze na mtoto.
Na nyamaza nini? Si ulete mtoto. Kesi ni mtoto.
Utanyamaza, nipigie babu, ataeleza pahali yako huyo mtoto.
Nimesema kesi ni mtoto. Si wewe ulikuwa na haja na pesa zako?
Eh.
Mama, wewe mama.
Na kama ulikuwa na haja na pesa zako, ziko hapa. Ziko hapa.
Gatumia aka ni ukumeria ndagika ĩngĩ.
Tigo kumeria ndirakumeria mbia kiri nacio. Ithe thina waku ti mbeca. Shida yako ni pesa na iko.
Officer.
Senior Dave unaweza tuliza huyu mama?
Hapana.
Juu atalala ndani huyu.
Officer.
Nitakuweka ndani wewe.
Lakini si niko na pesa.
Kaa chini, kaa chini.
Si alete mtoto. Ni nini anakuzungusha anakuzungusha?
Kaa chini, kaa chini.
Heria ndutu haha.
Huyu
Ndĩikaria ndutu onawe ũkĩrĩ nacio.
Sasa nĩ ta ndĩna ciana ciana tũthimbo ta
Onawe magũrũ kwehemba. No huyu.
Wĩna kĩirĩtu kĩu gĩaku. Kĩirĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ.
We.
Nĩwe wagĩciarire nĩwe kũrĩa gĩkĩirũ. Ye.
Unaona kama mwili yenye ako nayo ni ya kuomba? Ni kulea.
Obesity.
Na ndio maana ulikuwa na haja na yeye.
Obesity. Obesity.
Sababu uko na mahali pa kushikilia.
Obesity.
Unasikia?
Kĩu nginya kĩumĩtie mbuĩ.
Na ndio maana ulikataa na yeye. Na ninaona ndio maana umemuuza wewe.
Kĩu kĩumĩtie mbuĩ gĩkĩirĩtu.
Wewe umemuuza wewe.
Kĩ?
Sababu ako na afya.
Sasa kaa chini.
mama, kwa nini ulikuwa unakuja kwa nini ulikuwa unakuja kwa ofisi yangu?
Sasa ufunge mdomo nikutafutie
Hapana, ni matusi ako nayo.
Ngoja.
Si niko na pesa, si alete mtoto.
Ulikuwa unakuja kwa ofisi yangu kwani?
Ndakwĩre mũthenya ũngĩ ũgũre magego. Nunua meno.
Unatuzungusha kwa nini?
Nunua meno.
Ni yako ya kukuchekesha.
Nunua meno. Na iromo ihana na iromo ihana cia kũhoria ũcũrũ haha.
Nitakuchekesha ukiwa na nini wewe? Sonoka muno. Nipe mtoto wangu.
Ulikuwa umekuja nini kwa ofisi yangu mama?
Mimi nikiwa mrembo, nikiwa sio mrembo, nikiwa niko na meno, mimi ndio nimezaa Stella. Unasikia? Na ninamtaka sababu pesa niko nayo, pesa sio shida. Wacha vile nilikuwa nakwambia giribiri. Sio giribiri sasa. Niko na zote. Zote ziko hapa.
So
Niko na zote.
Hata mwenye mlizaa naye ni dairy.
Mkubwa mwambie.
Kitu kama hii.
kaa chini mama.
Ni mwanaume si kama wewe.
Ah!
Mwenye azalishi ananunua watoto wenyewe.
Sawa. Nitakuletea wangu.
Wangu ni mwanaume.
Nitakuletea wangu uone ni kitu.
Tafuta wa
We
Sawa?
kununua.
nimekuuliza swali.
Sasa tunangojea.
Huyo mtoto atapatikana?
Eh, apatikane.
Saa hii akileta pesa.
Niko nazo.
Nyamaza.
Unyanyasa nini?
Saa hii akileta pesa. Simekueleza kweli hapa ni uchawi.
So pesa ikipeanwa.
Pesa ikipatikana, unaona vile mimi, unajua hata mimi kuna pale natoa nguvu zangu.
Mkubwa. Mwambie alete
Simu tu.
Mama, unaweza
mtoto,
Ah.
nyamaza?
nitoe pesa.
Unaweza nyamaza mama?
Hata atachukua kwako.
Gĩcũcũ gĩkĩ gaitangĩkira.
Kila soso kureta gĩkũrĩmĩra.
Na uache lugha ya matusi hapa.
Mimi ni soso.
Na wewe mama ukae chini.
Soso yako. Soso mambĩtie keno.
Gĩcũcũ gĩkaha kanjuĩrĩ kemiko.
Wameambia keno, wameanzia keno. Mnasikia?
Sasa nani?
Pesa sio shida.
Haya, sasa sawa.
Pesa yako iko yote. Leta mtoto wangu hapa.